Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Hii movie inaanzia hapa. William Ruto kosana na Rigathi Gachagua, impeachment, Rigathi ametoka. Vitu lazima vibadilike hapa. Influence ya Ruto mlima ikaanza kupungua baada ya Rigathi Gachagua naye kuanza kufanya nini? Kuwaaminisha wanamlima Kenya kwamba tumetolewa kwa serikali. Kweli muda ukawa unaendelea, sisi tuko hapa, Mwenyezi Mungu ametupa macho na masikio, tukawa tunaona na tunasikiliza. Mlima kiukweli wakawa ile love ambayo walikuwa nayo kwa William Ruto ikapungua. Hapa inabidi hesabu zifanyike mapema na haraka kabisa. William Ruto akaona okay, sawa, Raila si yuko hapa, wacha niende kwake. Akaenda kwa Raila knowing very well that huu baba niko naye na nikitarget zile strongholds zake. So hesabu ni haraka haraka, inabidi baba na strongholds zake a replace Mount Kenya. Hapa tuko Western, tuko Coast na hizo sehemu zingine ambazo ODM imekuwa ikipata support. Ubaya ikatokea tena hapa katikati, kuna wananchi ambao hawakufurahia move ya baba kuanza kumsupport William Ruto. Hapo hapo ikatokea ODM yenyewe pia imesplit. Okay, baba ameondoka, hatuna baba sasa hivi, si ndio? Hakuna Raila. ODM sasa imesplit, kuna wanaosupport Ruto na kuna wanaosupport one term. Inamaanisha tena hapa lazima Ruto apige hesabu, kwa sababu ujue huko kuna teams mbili hapo ODM, na hiyo timu nyingine ambayo is not supporting him wako na wale wananchi ambao pia hawakufurahia move ya ODM kuingia kwa serikali. So in short, hii ambayo ilitakiwa kuwa replacement ya Mount Kenya hapa haiingiani. ODM imekuwa ikipata support kubwa sana Western. Leo hii ukiingia Western kuna nguvu wapya ambao pia wanamkosesha usingizi na wanampa stress ya kweli William Samoei Ruto, ndo akina Natembeya sasa. And hata hiyo Western hawezi kuipata kwa sababu hesabu za Wetangula na Mudavadi haziwezi zikaingiana leo hii na zikampa kura nyingi William Samoei Ruto 2027. So Ruto yuko katikati and he's like, now what am I going to do? Hii ODM imesplit hii. So inamaanisha kupata support ile 100% hapo ODM itakuwa mtihani mgumu sana, sababu tayari Western mambo mengi, Coast mambo mengi, so nitafanyaje? Hii kura haitoshi. Guess what? Ruto ameamua kupambana na Rigathi Gachagua Mount Kenya. And kuanzia leo team ya William Samoei Ruto imekaa chini ikasema, weka magari mafuta, pilot kuwa tayari, huyu mtu hatumwachii hii Mlima Kenya, hakuna kureplace na sehemu nyingine. Wacha huko tupate kidogo, kwa sababu tayari kuna split na hii Mlima Kenya, wacha tupigane na Rigathi Gachagua mpaka dakika za mwisho, hatutaki mchezo. Fanya nini? Weka ndege mafuta, fanya kila kitu, magari yawe tayari, inabidi tupambane na Rigathi Gachagua Mount Kenya. So going forward, wewe be guided, be guided from today. Ile kupambana, Ruto atapambana na Rigathi Gachagua hapo mlima, kwa sababu Ruto anapiga hesabu na anasema eri hata nigawane na Rigathi basi nusu nusu. Si Rigathi anasema wako na 5 million, I don't know whether ni 6 ama 5. Wakipata tatu tatu ama mbili mbili, whether ni 4 ama 5, tuseme 4. Eri hata Ruto apate 2, Rigathi apate 2, ndo awe safe. La sivyo this other side ambayo inatumika kama replacement ya Mount Kenya, mimi nakwambia hii mlima hii wakiamua kushikana hii Ruto anaweza akawa na kibarua kigumu. And that's the reason why Ruto inabidi arudi mlima, na mliona kitu ambacho alizungumza jana. Si mlisikiliza alichokizungumzia? Kwa wale ambao hawakusikiliza, ndugu zanguni, mnatakiwa kusikiliza kitu ambacho Ruto alisema kwamba yani mimi kwani ni mjinga kiasi gani niwachane na nyinyi ambao mlinifanya nikakuwa president, niende kwa watu wengine wapumbavu. So watu wapumbavu ni akina nani? Of course watu wameanza kusema ni ODM, sijui akina nani, sijui akina nani. But kwanza hebu iangalie video yenyewe alafu ndio tuendelee.
Wale majamaa mimi nashindana na wao, ajenda hawana, mpango hawana, plan hawana, maono. Kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba wanaweza kuimba hapa, oh, Kasongo sijui ni one time nini nini, ati wanitishe. Watafute mtu ya kutisha, watafute mwingine ya kutisha. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watu wa Nyeri? Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Niguo kana tiguo? Tuko pamoja? Na mimi naelewa, si nyinyi ndio mtachaguana? Si nyinyi mtapima kila mtu na ile kazi mlimpatia? Si nyinyi mlinipatia ya barabara, mkaniambia nipange elimu, mkaniambia nipange kilimo, mkaniambia nipange matibabu. Si mimi nitakuja hapa niwaeleze ile kazi nimefanya? Si nyinyi mtasahihisha ama namna gani? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mtu ya makelele na vitimbi atapata nafasi hapa? Ah, wache mchezo nani, wacheni mchezo, mambo bado. Hawa watu nitawashughulikia hawa. Ah, wache mchezo nani.
Okay, sawa Mr. Rais, acha nifanye hawa watu waelewe hapa mipango yako yako namna gani. Unadhani anadanganya hapo? Hakuna kitu anadanganya, anakuambia ukweli, like anawaambia ukweli. Kwani mnadhani mimi ni mjinga niache watu ambao wanachaguana president niende kwa watu wapumbavu? Okay, whether you like it or not, whether you like it or not, hii issue inawaumiza akili sana wana ODM in there like ni sisi ndo wapumbavu or what's happening hapa? Okay, Ruto alitoka wapi akaenda wapi? Of course alitoka kwa akina Rigathi naye akaenda huko kwa ODM kwa akina baba. So jamaa maybe sehemu alipo kama binadamu tu wa kawaida he's like hey, hapo na hapo hapo sijui niliongea nini hapo, lakini sikuongea vizuri. But honestly speaking, ODM na wao wamechanganyikiwa, na wao ndo wanamtoa Ruto kwa hesabu, so inabidi Ruto naye aanze tena kujipanga upya, na ndio maana lazima arudi Mount Kenya, na hawezi kumwachia Rigathi Gachagua Mount Kenya. Sasa be guided, ngojeni muone hii drama ambayo itakuwa hapa hapa. Hiyo mlima sasa hivi ni nipeleke nikupeleke mbio, sema huko niseme huko, umenielewa? Sasa ni up to sasa Rigathi Gachagua up game yake, kwa sababu at the end of the day huko kwingine huko United Opposition, nyewe wenyewe mliona kitu ambacho kinaendelea. Rigathi anajionaga na anajiamini kabisa like mimi niko na numbers leta yako. So, juzi Rigathi alisema like Kalonzo akimletea 1.5 million hiyo ni kura kidogo, anataka all sijui anataka 3 ama ni 2.5, I don't know anataka ngapi, kwa sababu he is sure, yani yeye according to yeye he is sure that that Mlima Kenya will give United Opposition almost 4 million or even past 4 million. So hiyo ni 4 5 6, Natembeya, Matiang'i, nani wale, ongeza mbili zingine, so anataka tu almost 8.5 ama 9 million ikiwezekana, alafu hiyo game imeisha hivyo, mtazamaji wangu. So whether anataka Rigathi ama hataki, Ruto lazima atapambana naye hapo mlima. And let me tell you, whether inaibwa ama haibwi, Ruto lazima apate kura za Mount Kenya. Ndo akuwe safe. Akimwachia Rigathi Mount Kenya hawezi kuwa safe. Atakuwa vipi nani? Ataanzaje kuwa safe? Itakuwa ni vigumu kwa upande wake. So number one, Mount Kenya has more reliable voters. Or niseme voter numbers. Na hakuna mtu ambaye anakataa kwamba Mount Kenya is one, not that is the, is one of the largest, not even largest, biggest voting blocks in Kenya. Umenipata eh? So you can imagine when they are together. They can decide, they can decide. Na mtu asikwambie kitu, they can strongly decide a national election. Wewe unadhani 4 million ni mchezo? Kura milioni 4, kura milioni 4 sio mchezo ndugu yangu. Kura za ODM hizi ambazo unaona hapa Ruto alikuwa anafikiria zinaweza zikabadilishwa, hizo ambazo ulikuwa unafikiria Ruto anaweza ODM, they are not fully transferable. Hata Ruto, hata yani even if Ruto works with ODM leaders today, kuna other ODM supporters ambao anyway, hii drama ambayo itakuwa 2026 ni nyingi, watu kuruka huku kwenda huku itakuwa ni nyingi sana. Nyie yani ni macho tu mtakuwa kuangalia vitu vinavyoendelea. And so far Ruto amegundua, ah, huyu Rigathi huyu hivyo ambavyo yeye anaendelea. So unajua tena watu washaanza kumuona Rigathi, sometimes hizo kuna maneno ambayo muda mwingine waga anayaongea mpaka watu wanahisi, ah, huyu ni kama huyu haeleweki huyu, so inabidi tupambane naye tu pale pale. So mlima bado wanaamini kama team UDA kwamba they can still shift alliance. Wanajua kwamba Mount Kenya hawa bado wako flexible. Walisupport Uhuru, wakasupport Ruto, so bado wana uwezo wa kushift. Umeelewa? So wacha tusubiri tuone itakuwaje. But again, okay, ODM already has a strong political home, eh? And main support base mara nyingi inakuwa stable and emotionally loyal. Emotionally loyal. So at some point, as much as viongozi wanaweza wakawa wanataka waende sehemu fulani, but ai, bado winning extra votes kwa zile bases za ODM and maybe angalia rebuilding support ya Mount Kenya. Ah, heri uende Mount Kenya, uende uangalie huko mambo yanaendaje. According to how things are right now, Ruto akijaribu kupiga hiyo hesabu. But tusi assume, 2022 Ruto aliwin kwa sababu ya mwaka 2000, I mean, kwa sababu ya Mount Kenya. Mbona sasa tudanganyane? Politically, ina make sense like whatever he is talking about kwamba he, nyie si ndo mlinichagua, sasa niende wapi? Mbona nisibaki baki na nyinyi hapa, nini pambane pambane? Yani hata kama sitapata ile ambayo nilipata last time, lakini nimepata nyingine, au hata kama ni kidogo yake, lakini nimepata at the end of the day, kuliko kukosa yote. Sasa hapo kwenye kukosa yote ndio issue inaanzia. Badala ya sasa tena kuanza kugamble, sijui nitafute huku nitafute huku, ah, acha mimi nibaki na nyinyi hapa, ni stick na nyinyi hapa, tuone hapa tunafika wapi, tuone ni kitu kipi tunaweza tukafanya. Umenielewa? In fact sasa hivi Mount Kenya feels politically sidelined. Mount Kenya, many people in the Mount Kenya region feel they lost that influence after the election. So Ruto kurudi huko, Ruto anaanza kuwatuliza, tulieni. Mimi si eti kwamba nimewaacha hivyo ambavyo mnaambiwa na kina Rigathi Gachagua, I'm still here. Nyinyi wenyewe si mlifanya nikakuwa president, mnataka niende wapi? And Ruto alivyokuwa mjanja, ngoja uone Mount Kenya nao akiingia box, ngoja tu uone. That one I'm telling you for free. Lakini ai, support ya ODM nayo ni ya wasiwasi. Ni ya wasiwasi sana. Ile 50 plus 1 na utegemea ODM. Ai, hata Ruto mwenyewe anajua hiyo threshold sio rahisi kupata kama naye hataongezea na Mlima Kenya. Ni ngumu. Hiyo mimi nakuwa sure na nakwambia for free. Hii inaweza ikawa ni ngumu kidogo hapo kwa nani? Kwa William Ruto. So inabidi I mean, lazima arudi huko kwingine ambako alitoka. But at the end of the day politics is about balance and not friendship. Kitu kisikwambie sasa sijui sio rafiki wa Rigathi ama sijui sio rafiki wa wakina nani, hasa hawezi. Ah, ngoja uone akikubalansia. Dogo dogo tu, achukue hii hapa, achukue pale, achukue pale. Anajipanga tu pole pole. Na anajua hiyo game yake ataicheza vipi. Anaibalance. Yaani most tu anataka kuibalance mpaka mwisho wa siku iingiane. Sasa wewe kama kuna kitu kinakwambia kwamba hii itakuwa ngumu, sijui itakuwa, sasa wewe subiri uone kama haitakuwa ngumu ama kama itakuwa rahisi. Kwa sababu pia hiyo inaweza ikamsaidia kupiga mahesabu hizi za chini ya maji hizi. Kwamba unaona nilikuwa na mlima, nilikuwa na kura fulani nini. Nikaenda Nyanza, Nyanza nikawa na kura fulani. Western kidogo nilikuwa na kura fulani. So anajua kuliko kukosa kabisa kupata zile kura za Mount Kenya, ndugu yangu. Hata I'm telling you for free. Lakini 2027 is about survival, yani not comfort. Lazima asikue tu, a sitting president, re-election strategy is about minimizing risk. Mmenipata? Lazima. So Ruto kurudi Mount Kenya is a safe political calculation. Yani yeye according to hesabu hizo zake, na hata sio tu according to yeye, ni according to hata wewe, si unaona tu like, si unaona tu hapa ODM sasa kimeumana. Kwani Oburu anataka kumpa kura ngapi William Ruto? Tusituongee tu kweli pia vitu vingine. Unajua campaigns bado hazijaanza vizuri. Asa subirini team Sifuna, Babu, akina nani wale waanze kampeni zao ndo mjue watu wanasimama wapi. ODM sahii hata ni ngumu kujua, but ngoja tu kampeni zianze, wale wanapiga huku, hawa wanapiga huku, uniambie kama itakuwa rahisi kwa upande wake. Mimi nawaambiaga hivi vitu mnadhani kama mchezo mchezo. Sasa subirini muone kitu ambacho kitatokea hapa, watazamaji wangu, kwa sababu Ruto akikaa tu kwamba jamani, mimi hakuna hapo ku replace Mount Kenya sio rahisi. And hawa watu wameamuaga kura tangu sijui miaka ngapi. Yani don't assume kwamba eti mlima unaweza tu kukaa chini ukasema mlima hata I don't need mlima. You need mlima. Ndio ushinde kura, you need that mlima. Mtu asikwambie kitu, asikudanganye. Utatoa milioni 4, utatoa wapi milioni 5? Utatoa, niambie ni wapi tu, ukitoka tu mlima unaweza ukaenda ukapata. Na hii ODM ambayo imesplit huko. Na hawa Gen Z ambao sasa hivi hawapendi Ruto, ukiachana na mlima Kenya unaenda wapi? Si maisha inaweza ikawa ni magumu sana kwa upande wako. So tunasubiri kuona if ata make sure kama William Samoei Ruto amepambana and akaipata tena hiyo Mlima Kenya, kwa sababu it's not that easy. So kitu rahisi ambayo tunaweza tukasema oh, iko hivi na hivi na hivi, but najua Oburu naye yuko very confused. Kama kuna mtu sasa hivi yuko very confused ni Oburu, kwa sababu akina Oburu yani wao wenyewe ukiwaangalia vizuri, mtu kama Oburu anakuambia kwamba sasa we are ready ku merge, kushikana, yani kufanya kazi pamoja na William Ruto, but on the other side anaona ule jamaa bado pia ana focus na Mount, yani na ODM isipochunga watakuja kulia. Na mimi na ODM guys, be guided, be guided. Ruto bahati mzuri ashinde 2027. Hamtapata wote mnavyofikiria, itakuwa rahisi. Ngojeni muone nani maisha itakavyokuwa ngumu kwa upande wa hawa watu ambao wanafikiria itakuwa rahisi. Wacha tu wajifanye tu oh, wajuaji wajuaji. So the only thing me I can tell akina Oburu ni wa make sure tu ODM iko sawa. And waamue tu wao, wasikuwe na haraka, waamue okay sawa, time pia ina run, but waamue ni njia gani wao wanataka kufuata, ni kwa Ruto ama ni ku maintain, wanataka ku maintain. Wawe tu watu ambao wanajielewa, wasikuwe tu ni tupo tu sisi tupo tu, yani sisi tunaenda kwa Ruto but ODM yetu inavunjika huku huku ambako tunaenda, wafuasi wetu wanapenda au ndo tutawafukuza tukiungana na William Samoei Ruto. So they must be guided hawa watu. Hawa watu wa ODM lazima, yani wasifikirie kwamba itakuwa ni rahisi. Na hiyo issue ya kusema hawana candidate sijui nini, nani amemwambia hamna candidate? Si ni kujiamini tu, hamtaki kujiamini. Ni kujiamini tu, hamtaki kujiamini. Nyinyi mnaamini tu haiwezekani. Na hapo ndo mshaweka nini yenu, yani vichwa vyenu. ODM be guided. Msije mkalia hapa baadaye kwamba oh, we wish we knew sijui nini. Nyinyi. Haya. Maoni yako ni gani mtazamaji wangu hapa kwenye hii kesi ya William Samoei Ruto? Like kwa upande wako hii kesi ikoje? Like Mlima Nyanza, ODM, then Rigathi, okay, is Rigathi Gachagua, will Rigathi Gachagua stop William Samoei Ruto? Hapo kwenye issue ya Mlima Kenya hapo mko sure Ruto atapenya, but ni mtu ambaye ana mipango, ni mtu ambaye huwezi ukamwangalia tu hivi kikawaida kawaida ukasema kwamba haitakuwa rahisi. Ni mtu ambaye anajua movements anazo, mara nyingi anakuwa na movements. So wacha tuone ni kitu kipi kitatokea, mtazamaji wangu. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
Wale majamaa mimi nashindana na wao, ajenda hawana, mpango hawana, plan hawana, maono. Kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba wanaweza kuimba hapa, oh, Kasongo sijui ni one term nini nini, ati wanitishe. Watafute mtu ya kutisha, watafute mwingine ya kutisha. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watu wa Nyeri? Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Niguo kana tiguo? Tuko pamoja? Na mimi naelewa, si nyinyi ndio mtachaguana? Si nyinyi mtapima kila mtu na ile kazi mlimpatia? Si nyinyi mlinipatia ya barabara, mkaniambia nipange elimu, mkaniambia nipange kilimo, mkaniambia nipange matibabu? Si mimi nitakuja hapa niwaeleze ile kazi nimefanya? Si nyinyi mtasahihisha ama namna gani? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mtu ya makelele na vitimbi atapata nafasi hapa? Waache mchezo nani? Wacheni mchezo. Mambo bado. Hawa watu nitawashughulikia hawa. Waache mchezo nani?